Ya utoaji wa chanjo katika wilaya yetu kwa kipindi cha Januari mpaka Machi mwezi mwaka 2023. Kama tunavyofahamu kwamba huduma za chanjo zinaendelea kutolewa katika vituo vyetu kwa watoto wote wa chini ya miaka 5 na wasichana wa miaka 14. Na pia tunaendelea kutoa chanjo za uviko 19 kwa watu wa miaka 18 na kuendelea. Lengo la uchanjaji wa chanjo hizi ni kufikia asilimia 90 mpaka 95, Mheshimiwa mgeni rasmi. Lakini kwa wilaya yetu kwa kipindi cha Januari Machi, kwa chanjo ambazo tunapimwa nazo, kwa mfano chanjo ya bega, hii chanjo ya BCG tulikuwa tuna asilimia 90, chanjo ya penta ya kwanza tuna asilimia 93, penta ya pili tuna asilimia 93 pia, penta ya tatu ambayo ni indicator ambayo tunapimwa tuna asilimia 101.5, measles ya kwanza tuna asilimia 99, measles rubella ya pili tuna asilimia 88, lakini na hii chanjo ya kuzuia saratani ya shingo ya kizazi kwa watoto wa miaka 14 wasichana tumekuwa zaidi ya lengo, tumekuwa na asilimia zaidi ya 500. Na hii ni kwa sababu hii chanjo target ilikuwa tupate wanafunzi wa mashuleni, lakini baada ya kuona tunapata wanafunzi wa mashuleni lakini tuko chini ya lengo, tukaingia mtaani pia kuwatafuta na mtaani. Kwa hiyo ndio maana tuko zaidi ya lengo. Kwa hiyo Mheshimiwa mkuu wa wilaya, hali ya uchanjaji inaendelea vizuri katika kiwango chetu katika wilaya yetu, na tuna asilimia 95 kwa chanjo za rutini za watoto. Lakini kwa kipindi cha Januari Machi, chanjo za COVID-19 tulikuwa tuna asilimia 26 kwa miezi mitatu, na hii mheshimiwa ni kutokana na kwamba kwa mwaka uliopita tumechanja kwa asilimia zile tunazotakiwa na tuko beyond the target. Kwa hiyo hawa ni wale waliobaki ambao tunaendelea kuwachanja. Kwa hiyo tunaendelea na shughuli za uhamasishaji wa chanjo katika wilaya yetu, kwa sababu kuna baadhi ya maeneo ambayo hayafanyi vizuri, ambayo ni maeneo ya Rugu, Nyakanga, Chanika na maeneo mengine. Tunaendelea kuhamasisha ili wananchi waendelee kuhamasika na kuchanja. Kwa Mheshimiwa mgeni rasmi, hiyo ni summary ya chanjo kwa kipindi cha Januari Machi.